Na kadhia hii ni wafanyabiashara wadogo wanaonunua bidhaa hiyo kutoka wasambazaji wakubwa kabla ya kuwauzia walaji wa mwisho. Matarajio yao yalikuwa ni kuuza kwa bei ya juu kutokana na mwenendo wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kutoa bei elekezi kila mwezi.
Ukiishia wakati tunaingia kwenye mwezi huu wa sita zilipotoka bei mpya, tumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa mafuta, kwa maana ya kwamba kule tunaambia kwamba mafuta bado hayajafika au pengine ataingia wiki ijayo. Kwa tumeingia kwenye subira, lakini bado hatufahamu itakuweje sasa kwa siku za usoni, kwa sababu kwa stoko ambazo tulizonazo ndio hizo nazo muda wote zinaweza zikaisha, na kule upatikanaji wa mafuta bado unasumbua.
Kushuka kwa bei ya mafuta imekuwa ni faraja kwa watumiaji wa vyombo vya moto ambao kimsingi wanatamani bei hiyo iendelee kushuka zaidi.
Tunashukuru sana kwa sababu pia hata kipato chetu tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sasa hizi hata hela inaposhika inakamatika kufuatana mafuta yako chini.
Kweli mafuta yalikuwa yamepanda sana na nauli ikawa ile ile. Mafuta sasa hivi yameshuka nafuu, japo abiria bado changamoto.
Hata hivyo, hali hii imeonekana kuwa na maumivu kwa upande wa wamiliki wa vituo vya mafuta.
Kwa picha ninayoiona mbeleni, tutafunga biashara. Biashara tutaifunga, na tukifunga athari zake ni kubwa.
Licha ya kuendelea na biashara, changamoto ni kutokuwa na uhakika wa lini mafuta yatapatikana. Na hii ni kutokana na wafanyabiashara wakubwa kudaiwa kutouza bidhaa hiyo kwa sasa.
Kama hizi stoku zikiisha moja kwa moja lazima itaenda kuwagusa wale watumiaji wa mwisho.
Ni utamaduni uliozoeleka kwa EWURA wa kupanga bei za mafuta kila inapofika mwanzoni mwa mwezi. Hata hivyo, utamaduni huu unaonekana kuwa na dosari kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao kwa sasa huenda wakafunga vituo vyao vya mafuta kutokana na kuadimika kwa nishati hii kwa siku za usoni. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.